So hi everyone, welcome to my YouTube channel. So today I'll just be taking you, I'll just give you a tour of my shamba. So first, you're welcome to this aloe vera plantation. So I planted two actually. No, there were three. One dried up, so this one. Then there's this other tiny one. Yeah, so nowadays I make my face routine on my own because I have aloe veras. Then we have these flowers. They're pretty. So I have these flowers. So I have a bodyguard here. My dog is called Chichi. He's always with me everywhere I go. Then there's this called Mjuma. Those people who live in Coast know what this is. It's some grass that's put in tea. So like every time you cook your tea, you take this mjuma and put it in your tea. Then I also have this pawpaw tree. It's so long. Yeah. So there are how many pawpaw trees? I have around 1, 2, 3, 4. There are 5 or 6 here, so you'll see them. Then there is this. So these are orange tree. Yeah, the oranges here. And there are also several. Okay, let me turn. So this is another orange tree. No, this is not an orange tree. This is a lemon tree. Hope you know the difference. Like most of the times, you can't notice the difference between an orange tree and a lemon tree. They all look similar actually, until they start bearing the fruits. Then you have this. If you're from Coast, you know what this is. So this cassava. So this cassava. So those who know cassava or muhogo, so what you do, just uproot. So the cassava grows. It's a, what type of root? I've forgotten. Yeah, but just no cassavas just grow underground. I'll do one video uprooting some cassavas. So the cassava trees are so many here. We have several actually. So many trees, so many cassavas. Then we have this. Huu unaitwa mpera. Sijui kama mwajua mpera. Mpera, mapera ni nini in English? Kai, guavas. Saizi ni guavas. Huu ni mpera. Umeanza kuzaa actually. Ndo utu tudogo tudogo, sijui kama mnaona, acha ni zoom. Jua ni kali huko Mombasa. But anywho's. Yeah, so that's guava tree. So there's this. Hizi ni mbaazi lakini hazijaanza kumea. Though kuna zenye zimeanza kumea lakini si kwa si hizi. Huu bado ni mhogo ukiwa mdogo. Nime shift to Kiswahili cause Kizungu ni kigumu. Kizungu kilikuja na wenyewe. Haya, alafu tuko na mpera mwingine hapa. Ndio hizi hapa fruits actually. Zikianza. Then we have bananas. So ndo hizi mandizi, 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 mandizi. So this is a banana tree. Let me take a good view of the banana tree. Yeah, so this is a banana tree. Alafu there's this like a small one. Huu pia ni mchungwa. Yeah, it's growing. So let's continue. The shamba is big, man. So this side it's cassavas. So there's so many cassavas. Like people at the coast love cassavas. Then we have this coconut plant, but huyu haijaanza kutoa, it's still small. We have another coconut over there. Pia tuko na so many coconut trees. Then there's a tiny coconut tree here. Yes, coconut trees ni mingi. Then kuna huu. Huu pia ni mlemon. Sijui mbona lemons na machungwa ndio mengi. Huu ni mlemon. Then this muhogo. Muhogo it's cassava. Funny enough, ukiangalia mchanga ya huku, like it's so dry. Ni sand soil but Venye nimemanage kutoa hizi miti hata sielewi because I'm at the coast. Hapa kuna mnazi mwingine. Then hapa ni mpera. Then there is this pawpaw. Hapa ni mpera. Yes, mpera unamea, unamesha mapera. Nasemaje lakini. So this cassava. I'll actually do a video. I want you guys to see. Then these are oranges. Then ndo hizi mbaazi. So this is how the mbaazi look like. So if I decide, acha nitafute mbaazi imekomaa. So for example this. So what you do, unatoa, alafu unazifanya hivyo. Na mbwa wangu yuko tu na mimi hapa. Chichi, Chichi, say hi to the people. Ndio hii mbaazi sasa. Kameanguka. Sasa yeye huwa atupikia mahamri. If you umekuwa coast, you know what mahamris are. Bado ni changa, bado hazijakauka. Lakini hivi ndo mbaazi zakaa. Haya. Alafu hapa tuko na mchungwa tena. Kuna machungwa mengi. Hata watu ni ya kula tu nyumbani. Haya, alafu kuna mgomba mwingine pale. Haya, hizi pia ni mbaazi zingine. Mbaazi ni nyingi, alafu hizi zote ni cassavas. So, hiwa ni mbegu. So we wait for the next season. In case kukinyesha, tuna nani? Tunazipanda tena. So how cassavas are planted, you just cut a section of this stem, alafu unaiweka tu kwa mchanga. Alafu unangoja mvua inyeshe, mvua ikinyesha, nani yako itakuwa tayari. Huko kuna kichaka. Alafu hizi zote pia ni mbaazi. By the way, what's mbaazi in English? Hizi by the zimekauka. These ones are ready to be harvested. Yeah, very very ready. Hizi zote ni mbaazi hizi. Na hapa kuna kuku hapa. Then huu ni mnazi. So mnazi ni kaa coconut. So it's another small coconut tree. Mtanipatia order by the. Alafu ndo kuku wanatembea tembea tu. Alafu pia ni mnazi. Funny enough is, huu mnazi ni mdogo sana, like it's less than 2 years na already umeshaanza kutoa coconuts. I don't know if you guys can see those are coconuts. Mnipe order, tawaletea. I usually sell them zikikuwa mingi because there are several. There's another coconut plant there. Like there's so many. Na huwa zinajazana. So you bring your orders for coconuts. Then huu ni limau ama ndimu, acha ni zoom ndio muone. Ndo hizo. Yeah, I have so many of these by the so many. Then this another cassava. There's much. Then this coconut, coconut everywhere. So huu ni mdimu. Alafu huu ni mgomba. This how it starts. We really love bananas here. Bananas and oranges. That's why like we have so many of these trees. And yes, that's the tour. Oh, there's also a mango tree, but it's not in this shamba. It's somewhere different. I'll take you through. So I'm also a farmer, guys. Msinione hivi. You see, we have so many oranges. These are oranges. Oh, wow, this looks nice. Like, it's green. Like, you can't even believe this coast. Because we have everything, jamani. This Mombasa. So nasema, oh, Mombasa kumekauka, lakini look at that. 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 Mombasa is green by that. So, and this is the beginning. So we are done with our tour. Then kuna huu mti. Watu wa Coast wanajua huu ni nini. Watu hukula hii. Huu mti waitwaje huu? Si watu hukula, si ni ule wenye tulikuwa tuenda kula.
Ama si huu? Lakini huu umekomaa. Kuna zile zenye ambao tulikuwa tunaenda huko kwa kina nani, alafu tunatunda na ulikuwa unakaa hivi. Aya, mwenye anajua jina ya hii atuambie hapo kwa comment section. So more bananas. Tuko na mjumaa hapa, wenye wanajua pia mjumaa. Kama usha experience, tell us in the comment section. And that's it, guys. See you. Bye bye. See you when you see me.